Alipomuumba mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, alimwambia hivi, zaeni mkaongezeke na mkatawale dunia na kila kitu kilichomo. Tuko pamoja? Ina maana mwanadamu alipowekwa kwenye bustani ya Edeni, kusudi kubwa la Mungu kumweka mwanadamu hapo aweze kumiliki vitu vyote vya duniani na aweze kuvitisha. Lakini baada ya kuanguka dhambini, ule umiliki na utawala ukarudi kwa shetani. Shetani akapata mamlaka. Ndio maana Yesu anapokuja sasa, shetani anamwambia ukiniinamia mimi nitakupa vitu vyote. Kwa sababu gani? Wakati huo Yesu alikuwa bado hajasulubiwa msalabani. Mamlaka ya kutawala vitu vyote vya duniani alikuwa amevikamatilia shetani. Ndio maana akamwambia kwamba ukinisujudia mimi nitakupa mamlaka yote. Ninachotaka nikutazamishe nini? Baada ya Yesu kusulubiwa sasa msalabani, akamwaga damu yake, kilichotokea nini? Yeyote atakayemwamini na kumpokea, kinachotokea anahamishwa sasa kutoka kwenye ule utawala wa nguvu za giza, kutoka katika chini ya utumwa wa shetani, anaingizwa kwenye ufalme wa Mungu, yani ufalme wa mwana wa pendo lake, yani ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Ina maana wewe ulipookoka na ukakubali kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika ulimwengu wa roho namba na chapa ilibadilika, ikatolewa mizimu ya ukoo wa kabila la Waha, ikawekwa nembo ya ufalme wa mbinguni. Tuko pamoja? Ulipoamua kumpokea Yesu, ile nembo ya mizimu ya ukoo wa madhabahu ya kabila la Kisukuma uliondolewa, ikawekwa nembo ya Yesu Kristo. Nini? Umehamishwa kutoka kwenye tawala za mizimu ya ukoo ambapo ulipozaliwa, ulipookoka ukahamishwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuokoka ni kuhamishwa, kutolewa katika ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Baada ya kuhamishwa kuna hatua ya pili. Ingine bado hajanipata. Ngoja nikwambie, kuokoka haitoshi. Kusema nimekupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ile nguvu ambayo imewekwa ndani yako, ujue jinsi ya kuitumia ili iweze kukusaidia uweze kufanikiwa hapa duniani na zaidi ya yote kulisi uzima wa milele mbinguni. Hiyo ndio tunaita hatua ya pili. Hatua ya kwanza ni ile kumpokea Yesu, ambaye kila mtu anaweza akampokea Yesu Kristo. Lakini ile hatua ya pili ya ile nguvu iliyokuwa ndani yako, kujua jinsi ya kuitumia, kwamba ndani yangu nimewekewa vitu gani. Maana baada ya Yesu kukuingiza kwenye ufalme wake, hakukuacha hivi hivi. Kuna mamlaka ambayo aliyaweka ndani yako, akiwa na kusudi ya kwamba ile mamlaka aliyokuwekea ndani yako ikusaidie uweze kumkanyaga shetani chini. Ndio maana Yesu akasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila vitu vyote visiweze kuwazuru. Nini? Alitegemea ile nguvu ambayo ameiweka ndani yako ikusaidie kukanyaga shetani na mamlaka zake zote. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Badala ya Mkristo aliyewekewa nguvu hiyo ndani yake amkanyage shetani, huyo huyo Mkristo aliyewekewa nguvu yake, yeye ndiye anayekanyagwa. Badala amiliki na kutawala, yeye ndiye anamilikiwa na mizimu na kutawaliwa. Badala ya Mkristo aishi maisha ya amani kama ilivyokusudiwa ya kwamba nguvu iliyoko ndani yenu iwasaidie kuwa na amani. Maana Yesu alipowatokea wanafunzi wake, jambo la kwanza aliyosema nao akasema, amani iwe nanyi. Maana yeye ni mfalme wa amani, alikuja ili kuachilia amani kwa watu wote. Lakini kilichotokea ni nini? Shetani amekamatilia ufahamu wa Wakristo wengi ili wasijue neema ambayo wameiweka ndani yao, ili wasijue neema ya Mungu ambayo imewekwa ndani yao, ili wazidi kuteseka. Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai ambaye amenituma jioni ya leo nikuletea habari ya maombi ya kuteka na kusimama katika mamlaka ya Mungu aliyoyaweka ndani yako ili uweze kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Ina maana kabla ya kujua kweli bado uko gerezani. Kile bado hajanipata, fungua Biblia yako katika Kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 mstari wake wa 12. Biblia inasemaje? Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 12.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji
Tangu siku za Yohana Mbatizaji
hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu,
nao wenye nguvu wauteka.
na wao wenye nguvu ndiyo wanaouteka. Yesu ana maana gani? Tangu Yohana alipokuja hapa duniani, yaani Yohana Mbatizaji, kumbuka Yohana Mbatizaji aliletwa ili kutengeneza njia ya Kristo ajaye. Yesu anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu, na tunaposema ufalme wa Mungu maana yake nini? Ni uweza wa Mungu utendao kazi duniani. Tuko pamoja? Ufalme wa Mungu maana yake ni uwezo wa Mungu unaotenda kazi duniani. Kwa hiyo ukiweza kuuteka ufalme wa Mungu, biashara yako lazima ibadilike. Ukiweza kuuteka ufalme wa Mungu, ni lazima hali yako ya kiroho ibadilike. Kwa sababu gani? Ufalme wa Mungu ni uwezo wa Mungu utendao kazi duniani. Tuko pamoja mwana wa Mungu? Tuko pamoja mwana wa Mungu? Yesu anasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Kiswahili kingine chepesi ni nini? Tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa uwezo wa Mungu utendao kazi ndani ya mtu unatekwa na watu wenye nguvu. Uwezo wa kumiliki pesa na kuwa tajiri unatekwa na watu wenye nguvu. Uwezo wa kuwa na afya njema na kutokuwa na magonjwa unatekwa na watu wenye nguvu. Uwezo wa kufanya biashara na kufanikiwa unatekwa na watu wenye nguvu. Uwezo wa kumiliki vitu vikubwa, uwezo wa kukaa mbali na madhabahu ya ukoo unatekwa na watu wenye nguvu. Amen. Hiyo nguvu inapatikanaje? Jioni ya siku ya leo Mungu anataka akaachilie nguvu ndani yako. Ukitoka mahali hapa, namba yako ikabadilike katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka tuanze kutembea. Nimekwambia siku ya leo somo linasema maombi ya kuteka na kusimama katika mamlaka ya Mungu aliyeiweka ndani yako. Tuko pamoja? Tunaposema mamlaka ya Mungu, nimekwambia ni uwezo wa Mungu unaotenda kazi ndani ya mtu. Tunaposema mamlaka ni cheo ambacho mtu amewekewa ndani yake. Sasa unaweza ukajiuliza, mimi ndani yangu nimewekewa nini? Nina cheo gani? Nimekwambia hatua ya kuokoka ni hatua ya kwanza, yaani kuhamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Tuko pamoja? Nataka nisimwache hata mmoja. Na nikakwambia hatua ya kusimama kwenye nguvu na mamlaka yako ni hatua ya ngapi? Ni hatua ya pili. Sasa unaweza ukajiuliza, ni mamlaka gani ambayo Mungu ameiweka ndani yangu? Kuna nguvu gani ndani yangu mimi niliyookoka? Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nataka tukaanza kutembea kuona mamlaka ya Mungu ambayo ameiweka ndani yako. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Neno la Mungu linasemaje?
Nao waimba wimbo mpya wakisema,
Malaika wanaimba wimbo mpya wakisema,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
wastahili Yesu Kristo kukitwaa kitabu
na kuzifungua muhuri zake,
na kufungua mihuri zake, kwa kuwa wewe Yesu Kristo ulichinjwa, ulisulubiwa msalabani.
kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
Kwa kusulubiwa kwako msalabani na kumwagwa damu, ulimnunulia Mungu
watu wa kila kabila na lugha
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na mataifa yote,
na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani
ukawafanya kuwa wafalme na makuhani wa Mungu wetu,
na Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hichi cha Ufunuo kinatueleza mamlaka mbili kubwa Wastahili Yesu Kristo kukitwaa hicho kitabu, kukifunua na kufungua mihuri zake, kwa sababu Yesu Kristo ulichinjwa pale msalabani, na kwa kumwaga damu yako msalabani ulimnunulia Mungu watu wa kila kabila na watu wa kila lugha. Ngoja nikwambie, baada ya Yesu Kristo kusulubiwa pale msalabani, akapigiliwa misumari mwanaume Yesu, akamwaga damu yake msalabani, akasema imekwisha. Baada ya kumwaga damu Yesu Kristo, damu yake ilipomwagika, alikununua wewe unayenitazama leo, akakuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akakuingiza kwenye ufalme wake. Baada ya kukununua kwa damu yake, akasema mwanangu asikae hivi hivi, maana ninajua shetani kazi yake ni kumfuatilia mtoto wangu ili amharibie maisha yake. Yesu akasema simwachi hivi hivi, akaweka mamlaka ndani yako. Biblia inaniambia katika mstari wa 10, malaika hao wanasema alivyowanunua watu hao kwa damu yake, akawafanya kuwa wafalme. Ina maana na wewe uliokoka na kumpokea Yesu Kristo ndani yako, una mamlaka ya kifalme ndani yako. Na kazi ya mamlaka ya kifalme ni nini? Ni kumiliki na kutawala. Ndio maana Mungu anamwambia Joshua, kila mahali utakapokanyaga nyayo zako, nimekupa kumiliki na kutawala. Kwa sababu alikuwa anatoa unabii wa Kristo atakapokuja duniani, ya kwamba ataleta mamlaka ya kifalme. Ngoja nikwambie, wote wanaweza wakatoa amri na amri zikadharauliwa, lakini mfalme akitamka amri, lazima amri ifuatwe. Unayo mamlaka ndani ya ulimwengu wa roho kumwambia shetani na majeshi yako ya kuzimu, sikiliza, hii ni namba nyingine, mimi ni mfalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapepo hayawezi kukaa ndani ya mfalme, umaskini hauwezi kukaa ndani ya mfalme. Mwana wa Mungu, sikiliza, wewe ni mfalme, una cheo cha kifalme ndani yako. Kila mahali utakapokanyaga, tambua ya kwamba Mungu kaweka ufalme ndani yangu. Acha maombi ya kulialia eti mimi ni maskini, najua mimi ni wa hivi hivi tu. Mungu aliumbaka vidole virefu na vifupi, kwa mimi ni kidole cha nyuma kifupi. Nani kakwambia wewe ni kidole kifupi? Hapana. Wakikusalau eti hauna shepu wala ufai, waambie mimi ni mfalme katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Saa yangu inakuja, mamlaka ya kifalme ikianza kutenda kazi, walionicheka watabaki wananiheshimu, maana mamlaka ya kifalme imeanza kutenda kazi. Sikiliza, Baba yetu Mungu ni mfalme wa wafalme, na sisi tulioko duniani tunayo mamlaka ya kifalme. Jesus, sikiliza, ndugu zake na Yusufu hawakujua ndani ya Yusufu kuna mamlaka ya kifalme imekaa ndani yake. Wakasema tumuuze Misri, tukamtupe huko, tumalize habari za ndoto zake. Kwa Yusufu akapelekwa gerezani kule, ndugu zake wakajua wamemaliza, hatasimama tena. Hawakujua namba ya Yusufu haiwezi kuzibika. Namba ya Yusufu ni namba nyingine. Biblia inaniambia baada ya kumtupa kule gerezani, wakajua wamemaliza. Kutoka gerezani akaibukia ikulu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikwambie, mwana wa Mungu, wachawi wamesema wamekumaliza, wanasema habari yako imekwisha, eti wamekutupia mapepo. Waambie nina cheo cha ufalme ndani yangu, pepo hautakaa ndani yangu, maana mamlaka ya kifalme inaambatana na moto. Mungu akubariki mama yangu. Sikiliza nikwambie, amri ya kifalme inaambatana na upako na mamlaka. Sisi ni wafalme, ina maana amri yetu inaambatana na moto lao. Jioni ya leo, wachawi waliosema wamekumaliza, wamezika jina lako kuzimu kamani, namba inasoma vingine, maana tumejua mamlaka ya kifalme iko ndani yetu. Leo tunapiga maombi ya mshapopo, hata kama wamejificha kuzimu, moto utawafukua huko, maana mfalme amekaa kwenye kiti chake. Sikiliza nikwambie, wewe siku moja uwe msafara wa rais unapita hapa, unatoka huko unaenda hivi, msafara wa rais, alafu jichomoe akili kidogo, Uchukue jiwe urushe kwenye lile gari la rais, utaona kitakachokutokea ni nini. Au rais yuko anahutubia, nenda katamke kauli ya kashfa uone. Utapigwa kwanza makofi, alafu utakamatwa, utasokwa ndani mpaka gereza libomoke. Nini? Umeleta mchezo kwa mfalme, umeleta mchezo kwa rais. Na wewe ndivyo ulivyo katika ulimwengu wa roho. Wachawi waliokuwa wamekuchezea, waambie leo nimetambua mamlaka ya kifalme ndani yangu. Oh, mtakaponitazama mimi ni moto. Ukija kuniangalia mtakuta namna ni nyingine katika jina la Yesu Kristo. Walikuja usiku kukuroga usiku wa leo, wakakuchezea wanavyojua, wakakuinua inua, wakakupetipeti, wakakukalia. Usiku wa leo wakija, omba maombi ya kifalme, mwambie Bwana, mimi ni mfalme, maana nimetoka kwenye kanisani leo, nimepokea neno linalosema ndani yangu mimi ni mfalme, na nitakwenda kusimama kwenye mamlaka yangu. Alafu ondoa maombi ya kulialia ya kusema mimi ni majivu na mavumbi mbele zako Mungu. Nani kasema ni mavumbi? Mungu akikutazama anaona ni mfalme aliyebeba mamlaka. Na jioni ya leo nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, mamlaka ya kifalme ikaanze kufanya kazi ndani yako. Mahali utakapokanyaga ukawashangaza wengi. Sikiliza nikwambie, mfalme akitoa kauli hakuna wa kubisha, atakayebisha fekele ya mbali. Na tukitoa amri ya kwamba mmeziba nisiweze kufanikiwa kwenye biashara yangu, leo mfalme ninasimama na kusema mliyezuia biashara yangu leo ni mwisho. Ninatamka kauli ya kifalme, mliyesema biashara yangu itapata wateja, sikiliza, upako wa kifalme unaambatana na kibali. Ndio maana mfalme akitoa lazima wote watii, maana kauli ya kifalme inaambatana na kibali. Walioisalau kazi yako, waliosahau biashara yako, waambie leo ninatamka kauli ya kifalme inaambatana na kibali. Mmesema sitafanikiwa, nitainuka juu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ninakwambia jioni ya leo, mamlaka ya kifalme ikaanze kutenda kazi ndani yako kwa jina la Yesu. Na Wakristo wamejikatia tamaa, wanasema hivi, mimi niliingia kwa wokovu kwa bahati mbaya. Unajua wengine wana misamiati mizuri, wanasema unajua kuingia kwenye wokovu, Yesu Kristo alisema kwenye Biblia hawawezi kuingia wasipoletwa na Baba, si ndio? Mungu akubariki mtoto mzuri, Mungu akupe maisha marefu. Wanasemaga unajua kuingia kwenye wokovu, Mungu akupe neema. Sikiliza, wanasema ukiingia kwenye wokovu, Yesu Kristo alisema hawezi kuingia wasipovutwa na Baba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa kwenye mlango wa ule wokovu, akaja Yesu kama anapita akanikwaa, nikaingiemo kwenye wokovu. Nani kasema wewe? Eti walikukwaa ukaingia kwenye wokovu kwa bahati mbaya? Hapana, kwa kuwa hukujua tu ndani yako umebeba nini, lakini ungejua ndani yako Mkristo umebeba jambo gani, usingefikia hatua ya kusema kama maisha ni hivi ninaacha wokovu. Hapana. Mfalme anapitia shida kwa muda mfupi kwa sababu hajajua ndani yake ni mfalme, lakini anaposimikwa kuwa mfalme halisi, mamlaka ikianza kutenda kazi, mambo yanabadilika kwa sababu mfalme kaanza kutenda kazi. Ndiyo maana Yesu Kristo aliposulubiwa msalabani, kuna watu walianza kusema aliweza kujiokoa kuwaokoa wengine, si ajiokoe na yeye, maana anasulubiwa msalabani. Wakampeleka kaburini, wakamzika. Wale makuu wa makuhani wakasema habari ya Yesu imekwisha, maana tumezika kaburini. Wakatafuta na walinzi, Bwana, waende wakalilinde kaburi ili Yesu asije wakamtorosha. Hawakujua wakati wanamsulubisha mfalme alikuwa anapita kwenye kozi, alikuwa anapita kwenye mafundisho tu. Walipokuwa wanamsulubisha msalabani na kumzika, wakajua habari yake imekwisha. Sikiliza, alikuwa anapita kwenye kozi mwanaume. Sikiliza nikwambie, hata majaribu unayopitia ni mfalme anapita kwenye kozi. Baada ya kupita kwenye kozi atainuliwa juu. Ndio maana Yesu Kristo alipowekwa mule kaburini, wakajua Shusha malaika, tetemeko likatokea. Yesu mwanaume akatoka kaburini na leo yu hai. Nami nakutangazia katika jioni ya leo, walioweka jiwe kwenye mafanikio yako usiweze kufanikiwa, upako wa kifalme ukaanze kupita, hilo jiwe likaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Upako wa kifalme unaambatana na tetemeko. Jioni ya leo tunatupa tetemeko kwa maadui zako wote waliokamatilia nyota yako kuzimu. Liko tetemeko jioni ya leo, lazima ukatoke katika jina la Yesu Kristo. Na wengine bado imani imelalalala. Sikiliza, washindao ni wenye nguvu kwenye ulimwengu wa roho, si ndio? Na nguvu ndio tunayoondoka nayo jioni ya siku ya leo hapa. Haleluya! Wanaoshinda ni wenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Tuko pamoja. Na jioni ya leo unaondoka na nguvu ya kifalme, unaondoka na upako wa kifalme. Ukifika kwenye biashara yako, kanyaga kwenye biashara, mwambie mfalme, kakanyaga hapa. Ndio maana nikiendaga kupiga huduma kwenye mikoa ya watu, siku moja nimeenda Kigoma kupiga mkutano. Nimefika pale, ananiambia, sikiliza mchungaji, umekuja kuhubiri mkutano wa Injili, hujaja kusema wachawi na waganga au waache tu. Wewe ukiwa unahubiri usikemee dhambi, usiseme hapa kwetu umetawaliwa na dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo ukiwa unahubiri usitaje uzinzi, maana wale wazinzi ndio wachawi makonko ni wa hapa. Alikujaga na baba fulani mchungaji kutoka kule, alikuja na mafuta, tukamwambia hivi, baba usihubiri kuhusu hao, akajifanya kielele, tukamzika, akadondoka madhabahuni. Kwa hiyo na wewe mchungaji, wewe hubiri tu kwamba Yesu atakuja tena. Wakanipa na kitabu cha kuhubiri, akaniambia hubiri Mathayo 7:7 ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Waambie wakiomba kwa Mungu watapewa, usikemee dhambi. Nikamwambia sasa mchungaji, hii ni semina, mkutano wa Injili. Sema baba, jifanye tu na wewe una kiburi, tutakuzika. Akasema Yesu Kristo, kisikia mchungaji kuingia choo cha kike leo hapa. Kaniambia baba, usiwaone hata wazee wa kanisa hao. Kwa hiyo siku ya kwanza nikapanda kwenye jukwaa la mkutano wa Injili. Nikiangalia raia hivi, ninaona dhambi imetapakaa. Najua ukipewa neema ya kupiga pepo, yani kila ukiangalia hivi unaona ana pepo tu. Ukiangalia hivi unaona pepo zimejaa hadi kwenye nywele. Sema nimeambiwa hapa hamna kukemea wala kusema nini. Siku ya kwanza nikapiga Mathayo 7:7, Bwana kipole. Kaambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Kwa hiyo inatakiwa utafute Mungu. Nikahubiri kama dakika 15 tu nikashuka. Akapanda mchungaji, tumepata mwinjilisti mzuri, anahubiri kistaarabu, sio kama wale. Ndio maana tukamleta huyo. Sema hamjui tu ninawalia timing. Siku ya pili nikapanda, akaniambia baba, hubiri kama jana. Watu walisema wameguswa, tena wamesema watakuchangia na nauli na sindikiza Injili, wameguswa. Sema Allah, kumbe. Nikapanda nikapiga injili ya Mungu, nikasema Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Haijalishi wewe ni mwanamke mchawi, haijalishi wewe ni mwanaume mchawi, amri ni moja tu, maana uko upako wa kifalme. Ukipita mahali hapa hautomwacha mtu salama. Chagua vitu viwili katika mji wa Kigoma, kuamua kuja kuokoka au kesho tukakuzike. Oh, chagua jambo moja, maana mmewatesa watu wengi. Nikachapa gongo, nikachapa injili. Wakati nimechemka madhabahuni, nikaona kikaratasi kinaletwa haraka haraka. Baba, achana na mambo hayo, umeanza cha. Nikaambia sikiliza, hii ni moto wa tanuri, hauwezi kuzimika. Haijalishi watu wanaogopa kusema ya kwamba acheni uzinzi eti mtarogwa. Nikaambia wazinzi wote mtachomwa moto, tena moto mara saba. Haijalishi umejificha kanisani, lazima moto utakuwakia. Nilipomaliza kupiga ujumbe siku ile, nikasema watu piteni mbele, tukawasha moto, watu wakafunguliwa. Niliporudi nyumbani, nilipofikia kambini, wakasema baba, tunakuomba kesho asubuhi na mapema upande basi.
Uende kwenu, usipoenda utakufa. Nikamwambia atoki mtu hapa mpaka siku 4 za mkutano ziishe, na leo ni siku ya pili. Siku ya tatu yake nikapanda. Wakati nipo madhabahuni na chapa Injili, wakasema alijifanya. Ngoja, nikaletewa taarifa ya kwamba kuna wachawi wameandaa kikosi mahali hapa, wanasema ukiondoka wewe ni mzima, wao wanahama mkoa huu, wanahama na mchuo. Wanasema kuna wachawi wameandaa na sadaka kabisa. Nikawaambia sikiliza, waandae sadaka ya ng'ombe, waandae sadaka ya mbuzi, mimi ninayo sadaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai, maana ninajua upako wa kifalme uko ndani yangu. Niliposimama kupiga injili, wakati ninahubiri injili, wachawi hawana adabu bwana, hawakubali kushindwa, wakatuma kombora lao. Nikawaambia fungueni Mathayo 28 mstari wa 11. Nikatafuta Mathayo hiyo, nikaona si nyingine, nikahama Mathayo 11:28. Tunataka tusome hapo. Wakati napekua nikaona Biblia ni peni, karatasi hamna hata andishi moja. Nikasema hii namba ingine. Kimoyomoyo nikaanza kuimba mwimbo, nishike mkono Bwana Mesia. Wakaanza kuangaliana, akasema mchungaji kaisha ya kanyaga. Maana nilipoona hamna kitu, nikaanza kwa jina la Yesu, hamtoweza kwa jina la Yesu. Akasema tayari kimewaka. Akasema hapa nikicheka na nyani navuna mabua. Mtoto wa watu hata kuoa sijaoa, nifie huku. Nikasema Yesu wa Kalvari. Pale pale nikasema hichi kimenuka, leo hakuna mahubiri wala nini. Nikasema mkutano wote simameni. Tukawasha moto. Baada ya kuwasha moto wakaanza kubinuka bwana. Wanaletwa cha ajabu, wanaoanguka ni wazee wa kanisa. Walipobiringita wakabiringita, nikawaambia pelekeni ndani kule kanisani, injili inaendelea. Kufunua Mathayo nikaiona, nikapiga injili, nikapiga injili. Siku ya tatu wakasema ndiyo siku ya maangamizi. Nikawaambia siku ya tatu, nyie mmesema ya maangamizi, ndiyo siku ya Yesu Kristo kufufuka. Tukapiga injili, tukapiga injili. Wakasema siku ya mwisho wanafia jukwani. Nikawaambia hapana, ninamjua Yesu Kristo aliyenifia msalabani, ameweka upako wa kifalme ndani yangu. Nikikanyaga huku upako wa kifalme, nikikanyaga huku upako wa kikuhani. Nikasema Bwana, unajua wewe, nataka nikwambia kwamba ukijua mamlaka uliyopewa ndani yako, hakuna mchawi wa kuchezea namba hiyo. Nilipomaliza mkutano, wakaja wachawi wanne wanasema tumekuja kujisalimisha. Nikawaambia wale waliobaki waambieni waje, wasipokuja nikitoa mguu wangu Kigoma, mambo yataharibika kwao. Wachawi wana shingo ngumu, wakasema sisi hatuendi. Wale wanne nikawapiga sala ya toba, nikaambia nendeni na Bwana. Nikapanda basi nikarudi Tabora, wakategemea kwenye basi nitapata ajali. Ajali hakuna, na leo ninakupigia injili, hakuna homa wala nini, hakuna ugonjwa wala kuharibika, sababu ninamjua Yesu ninayemtangaza kwamba nina mamlaka ya kifalme ndani yangu na namba yangu imekwisha kubadilika. Wao walijua namba ni kama namba za wale wachungaji wengine. Sikiliza, ukiamua kusimama na Yesu na ukajua mamlaka ulionayo, namba yako inabadilika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watakuja kukuroga, watakutana na Yesu Kristo aliye hai. Upako wa kifalme unaambatana na mamlaka. Jioni ya leo Mungu akaachilia upako wa kifalme ndani yako. Kila mahali utakapokanyaga waseme namba nyingine imekanyaga hapa. Hao malaika wanaimba tena, wanasema akawafanya kuwa makuhani wa Mungu wetu, nao wanatawala milele. Yesu alipokuokoa akaweka mamlaka ya pili, mamlaka ya kikuhani. Kazi ya kuhani ni nini? Ni kuachilia upatanisho kati ya pande mbili, kati ya pande moja na pande mbili. Katika Agano la Kale, aliyekuwa na mamlaka ya kuingia patakatifu pa patakatifu ni kuhani peke yake, ndiye alikuwa na mamlaka ya kuingia kule. Sasa Yesu Kristo baada ya kufa akavunja utaratibu wa Agano.
Sikiliza, kasome Biblia yako. Wana wa Israeli walipotenda dhambi wakamkosea Mungu, Mungu akaachilia tauni kwao, watu wakaanza kufa kwa tauni. Haruni alipoona hiyo, Haruni kuhani alipoona hiyo, akachukua chetezo, kifaa fulani cha ibada, akakimbia, akasimama katikati ya wana wa Israeli waliokuwa tauni na wale wazima. Aliposimama pale, Haruni akachapa maombi, tauni, ule ugonjwa wa tauni ukasimama pale pale, na Israeli waliokuwa wazima wakabaki salama. Nachotaka nikuonyeshe ni nini? Kuhani anayo mamlaka ya kusimama na kuomba mbele ya Mungu aliye hai kwa kuzuia jambo baya lililokusudiwa kwake likaacha kutendeka, jambo baya lililokusudiwa kwa ajili ya familia yake likaacha kusimama. Sikiliza, jioni ya leo nataka ukaondoke na upako wa kikuhani. Ukifika kwenye familia yako unamwambia Mungu ya kwamba wachawi wamekusudia mabaya juu ya familia yangu, ninasimamisha hayo mabaya na kuyarudisha kwao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Alafu utaona kinaitika nini? Kuhani kasimama kwenye mamlaka yake. Kuhani ana mavazi ya kung'aa na kukubalika. Sikiliza binti, upo?
Amen.
Mabinti, haleluya!
Amen.
Mabinti, haleluya!
Amen.
Upako wa kikuhani ukiwa ndani yako una tabia ya kung'alisha. Kuna mafuta yanamiminika ndani ya kuhani. Ndio maana ukisoma Biblia inasema ni jinsi gani ilivyo vizuri ndugu wakikaa pamoja, ni kama mafuta yanayomiminika katika kichwa cha Haruni mpaka kwenye ndevu zake. Haruni ni nani? Ni kuhani. Kuhani ana mafuta ya kung'alisha ndani yake. Sikiliza binti, acha kujidharau na kujirahisisha na kujiona wewe umeisha feli. Eti ukijiangalia kwenye kioo unasema ujana bye bye. Nani kasema? Upako wa kikuhani ukiwepo ndani yako una tabia ya kuvuta na kutengeneza kibali ndani yako. Waliosema hutaolewa, tulia tu, mchumba wako anakuja.
Amen.
Hapo hamnaga amina, maana nimegusa penyewe. Utavaa mawigi mpaka mawigi mengine hata usiyoyajua yanatoka wapi. Wengine wamebuni wanja mpaka wa kutengeneza na mipira ya baskeli, maana hela ya wanja imeisha. Anachotaka wamuone. Hela ya piko ya kuweka kwenye nywele imeisha, anachoma mipira ya baskeli anapaka. Akija kanisani na mapepo, tukimwombea anachafua shati za watumishi. Tangaika bure. Kaa magotini pa Mungu, mwambie Mungu, ninaomba upako, ninaomba upako wa kikuhani uingie ndani yangu, maana upako wa kikuhani ukiingia ndani yangu utaambatana na kibali. Oh, kibali kilichokuwa kwa Malkia Esta kitaenda pamoja na wewe. Haijalishi kuna Vashti amekamatilia kiti cha malkia hapo, kwa sababu upako wa Mungu uko ndani yako, utajikuta Vashti anachanganyikiwa, anaachilia kiti, alafu Esta unakalia hicho kiti kwa jina la Yesu Kristo. Acha kupoteza muda, yuko Mungu ambaye anakuwazia mema. Mwana wa Mungu, nimekuambia somo ambalo tumeangalia katika siku ya leo ni somo linalosema maombi ya kuteka na kusimama kwenye mamlaka ya kimungu ambayo ametuwekea ndani yetu. Sikiliza, nimekwambia kuna mamlaka mbili ambazo Mungu ameweka ndani yako. Mamlaka ya kwanza ni mamlaka ya ufalme umeibeba ndani yako. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya kikuhani. Kwa mahali popote utakapotembea, mwambie Mungu, mimi ni mfalme na mimi ni kuhani wako. Ina maana kila mahali utakapokanyaga, Mungu atakuona kwa jicho jingine na shetani atakuona kwa jicho jingine. Na jioni ya leo nataka tukauishe vile vilivyokuwa vimelala, vile vilivyokuwa havionekani, ile nguvu ya kifalme ikaanze kutenda kazi ndani yako, na upako wa kikuhani ukaanze kutenda kazi ndani yako. Alafu upako wa kikuhani ukianza kutenda kazi, utakapokwenda kwenye biashara yako, mwambie Mungu, miguu ya makuhani imekanyaga hapa, na mimi ni kuhani. Ninapokanyaga kwenye biashara yangu, upako wa kikuhani ukashuke hapa. Ikiwa kuna Yordani imeshuka hapa, Yordani ikapasuke na njia ikatokeze, niende mbele. Wengine bado hawajaelewa. Kasome Biblia yako kwenye kitabu cha Yoshua. Makuhani walipokanyaga kwenye kingo za mto Yordani, maji yote yakatawanyika, kwa sababu kwenye miguu ya makuhani kuna upako, na Mungu anakwenda kuachilia upako kwenye miguu yako. Kila mahali walipokuwa wamekutegea Simame katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Simama mahali ulipo. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Asante Mungu kwa ajili ya neema yako hii. Oh, asante Mungu kwa ajili ya kufunua mambo ya ndani sana ambayo yaliyokuwa yamejificha, Mungu ukayafunua tena. Wastahili sifa wewe, utukufu na wewe.